Kitabu cha Mathayo 5, tunaweza anza mstari wa 3. Inasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Sante Baba kwa neno lako, kalibariki, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amina. Kichwa cha ujumbe ni kuhusu uheri wa tabia. Uheri wa tabia. Kwa hivyo tunataka kuona Biblia katika Mathayo vile anasema, heri maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni. Wale watamuona Mungu tu ni wenye moyo safi. Kuna watu wana moyo safi, moyo usio na madoadoa, moyo ambao una uwazi ndani yake. Lakini kuna watu wana mioyo michafu, mioyo ambayo ina uchungu, mioyo ambayo ina wivu, mioyo ambayo hawezi msaidia mtu, hata akupate kwa shida aina gani hawezi kukusaidia, maana ana moyo mchafu, moyo wa wivu. Lakini inaitakana Wakristo wawe na moyo ambao ni moyo msafi, maana heri wenye moyo msafi, maana watamuona Mungu. Ni vema sana Mkristo awe na moyo msafi, moyo wa kubondeka, moyo wa kuvunjika. Anasema hata udharau moyo huo. Kwa hivyo moyo ambao umechangamka ni dawa. Kwa hivyo lazima Mkristo awe na moyo ambao umechangamka. Ndio yako na iwe ndio, la yako na iwe la. Lakini tusiwe watu ambao tuna unafiki ndani ya nyumba ya Mungu tena. Lakini kuna watu katika ufalme wa Mungu wanahitaji, wana mahitaji, wanahitaji Mungu sana, wanamtafuta sana. Ndiposa Biblia inasema heri maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hivyo kuna watu ambao bado wana ile uhitaji wa neno la Mungu, wana kiu ya neno la Mungu. Hao watu wanahitaji nini? Mungu, ili wapate kufanya nini? Ili wapate kuendelea. Unajua kuna vile ambavyo unaweza taka Mungu akutendee, na unaomba sana, unasema Mungu, nahitaji unitendee hiki, nahitaji unitendee kile, kwa sababu umesisitiza sana na umeomba sana na umekuwa na kiu sana ya kumtafuta Mungu, Mungu anakutendea. Lakini Biblia inasema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye huzuni. Kuna watu ambao siku ya leo wana huzuni, lakini Biblia inasema heri wenye huzuni, maana watafariji. Wengine wamepoteza wapendwa wao, wengine wana huzuni kwa sababu maisha yamekuwa magumu, lakini Mungu wetu yuko pale kuwafariji. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye upole. Sijui ni upole wa aina gani ulio nao. Kuna watu ambao ni wapole ukiwaangalia kwa sura zao, lakini sio venye wapo, sio vile wako. Wengine kwa uso wanaonekana ni wapole, lakini ndani yao ni umbwa mwitu. Kwa hivyo Mungu, Biblia inasema heri wenye njaa, heri wenye upole, maana watairithi nchi. Kuwa mtu ambaye ni mtu mpole, mtu ambaye hana maneno nyingi katika hata kinywa chako, kuwa mtu ambaye ni wa huruma, kuwa mtu ambaye hauna fitina, kuwa mtu ambaye ni mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kama upole unaonekana nje, pia ndani yako uwe mtu, sio uwe mtu Mkali. Ukikanyagwa kidogo umekuwa mkali, umetoa maneno ya matusi. Tuwe watu wapole,